Daktari Samia.
Mitano tena.
Katika kuhakikisha serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inawafikia wananchi haswa watu wenye ulemavu,
Mbunge wa viti maalum anayewakilisha watu wenye ulemavu.
Stella Ikupa ameweza kufanya ziara katika sehemu tofauti tofauti katika jiji la Dar es Salaam ambapo watu wenye ulemavu wanafanya shughuli za usafirishaji kwa kutumia bajaji, ambapo sehemu alizotembelea ni kama ifuatavyo: kituo cha uhasibu ambapo kuna bajaji ya kubeba watu 8, Ocean Road ambapo kuna bajaji za kina mama na Kivukoni, lakini pia alimaliza katika kituo cha Mnazi Mmoja.
Lakini pia nitambue uwepo wako kakaangu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi hili la Uhasibu Minazini, lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Uhasibu Group na katibu pamoja na wanachama ambao kwa kweli sikutaka niwavunjie siku yenu ya kutafuta riziki, nikasema hao hao nitakao wakuta ndo hao hao nitazungumza nao na wenyewe watapeleka ujumbe kwa wenzao. Kwa hiyo kwa wale ambao nimewakuta, naomba nitambue uwepo wenu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wenye ulemavu oye! Mama Samia safi! Uhasibu Group oye! Ndugu zangu, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo, na pia niombe radhi kwa taarifa ya ghafla, lakini niwashukuru sana, pamoja na kwamba taarifa yenyewe imekuwa ni ya ghafla, lakini nimewakuta mko wengi, mmeacha majukumu yenu kama hivi, bajaji ziko hapo zinasubiri mbebe wateja muondoke. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo sitakuwa na maneno mengi. Uzuri ndugu zangu watu wenye ulemavu ninawafahamu, tunafahamiana kwamba tunakipenda Chama cha Mapinduzi na tunakithamini na tunatambua kazi ambazo chama kinafanya. Kwa hiyo kwa hilo sina wasiwasi kabisa na nyinyi ndugu zangu watu wenye ulemavu. Lakini pia niwashukuru sana kwa ndugu zetu wale ambao hawana ulemavu. Tunaishi katika jumuiya, katika jamii jumuishi sasa hivi. Kwa hiyo hatuwezi kujitenga wenyewe peke yetu peke yetu. Ndio maana kila mahali tunasisitiza kwamba tuwe mchanganyiko mchanganyiko. Kwa hiyo kwa wale ambao mko pamoja na sisi hapa Uhasibu Group, mimi niseme ninawashukuru sana kama mbunge wa kundi hili la watu wenye ulemavu, lakini pia kwa upendo ambao mnatuonyesha daima. Watu wasiokuwa na ulemavu wakichanganyika na watu ambao wana ulemavu, mmekuwa mna upendo sana. Kwa hilo kwa kweli naomba niseme ninawashukuru na ninawapongeza sana. Muendelee kuwa pamoja na sisi, lakini wakati mwingine hata ukipata kamteja kako msukumie mtu mwenye ulemavu, mwambie nenda tu kapande pale, mimi nasubiria mteja mwingine, si ndio ndugu zangu eh? Kwa sababu sisi sikukimbia, hatuwezi kukimbia kupata wateja. Kwa saa nyingine ndo kama hivi, najua mnafanya, mnajitoa, mnaenda jamani jamani, hapa pale, panda pale, panda pale, wewe ukiwa unaendelea kusubiri. Kwa mimi niseme nawashukuru, lakini pia nitumie fursa hii kusema kile kilichonileta. Tumekuwa tukikumbushana sasa hivi ni wakati wa uchaguzi. Kama ambavyo mwenyekiti wangu amesema, bosi wangu hapa, kwamba lengo la chama chochote duniani kote ni kushika dola, na lengo la Chama cha Mapinduzi ni kushika dola, kuendelea kuwa madarakani kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Na hivyo sina mashaka na Watanzania wenzangu kwa kazi nzuri ambazo zimeendelea kufanywa na rais wetu. Ninaamini kabisa kwamba na tunaona jinsi ambavyo mmekuwa mkimuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hamumuungi tu mkono ama hamumuongelei tu hivi hivi, ni kwa sababu ya yale mazuri ambayo anayafanya kila sehemu. Tukiangalia hapa magari yanapita juu, ni hapa tu yale pale tunayaona. Flyover hizo hapo. Kwa hiyo ni mambo makubwa na ni mazuri ambayo ameyafanya kwetu. Sisi watu wenye ulemavu tunaishi katika jamii hii. Kwa hiyo tunaposema kwamba maji yamefika kila mahali, yanatuhusu sana sisi watu wenye ulemavu. Kwa sababu mimi nikiwa na ulemavu siwezi kwenda mbali kutafuta maji. Lakini anachokifanya rais kutuletea maji yanatuhusu sisi watu wenye ulemavu. Hawa hatuongeleagi tu kwamba lazima iwe miundombinu sijui haya yanayoendelea kwenye jamii yanatuhusu. Umeme haubagui kwamba huu ni wa mtu ambaye ana ulemavu na huu hana. Ukija unakuja kwa wote. Barabara kama hivi tunavyoona tunatumia wote. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatuhusu wote. Kwa hiyo tunao kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan Na kuendelea kumwombea, lakini pia kumtia moyo. Tunamtia moyo kwa jinsi gani? Tusiseme tu kwamba rais tunakupenda, rais tunatambua mambo yako. Tunamtia moyo kupitia yale maboksi ya kura. Popote Chama cha Mapinduzi kinaposimama, mkumbuke Daktari Samia amefanya nini. Kwa hiyo kura zile unazitoa kwa sababu Daktari Samia kuna mambo ambayo ameyafanya. Anashusha fedha huku chini, inamkuta mwenyekiti wa mtaa. Anaweka mitaro, anaweka sijui nini mwenyekiti wa mtaa. Lakini pia kupitia hiyo Daktari Samia kwa kundi letu la watu wenye ulemavu amefanya mambo mengi sana. Hata kupitia hii mikopo ambayo itafunguliwa sasa hivi tutaona jinsi ambavyo watu wenye ulemavu tutakuwa tumezingatiwa na maisha yetu yataendelea kuboreka. Kwa hiyo si vibaya ukamtia moyo rais wetu, ukawatia moyo viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwamba hakika kazi inayofanyika ni kubwa kupitia hili box. Mimi shukurani yangu sio, hatuwezi kutoa chochote, huwezi kwenda kumpa hela Mheshimiwa Rais, huwezi kufanya chochote, lakini kupitia lile box utakapoweka tiki kwenye Chama cha Mapinduzi, hapo ndio shukurani yako kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ni mwenyekiti wa Uhasibu Group ambacho ni chama cha kuendesha bajaji kubwa, ambapo kama mnavyoziona bajaji kubwa, ambapo tupo watu wenye ulemavu na watu ambao hawana ulemavu, tukishirikiana. Viongozi ni watu wenye ulemavu, ambapo tumepata baraka kutoka chini ya serikali ya mtaa mpaka Chama cha Mapinduzi. Tumepata wanasema mapokezi mazuri, kwamba tunatoa huduma za kutoka hapa kwenda Kigamboni, ambacho tuko kisheria, tumefuatilia utaratibu kutoka kwa mkurugenzi, lakini sana maelezo makubwa tuko kwenye risala. Tunamshukuru kiongozi wetu, mbunge wetu, tukipata jambo anatukimbilia, anatupokea, ni mtu wa watu. Lazima tukubali kwamba ni mtu ambaye anaujua ubinadamu nini. Umeona bwana, ni muda mrefu tuko naye, anatushika mkono, na hata 2% tunaoiomba ni matunda yake, kwa sababu bado tunaendelea kupata 2% kwa matunda yake. Amepambana sana bungeni mpaka kufikia sisi tunapata, japo tuna changamoto, hazikosekani changamoto, lakini matunda ameyapambania sana. Tunazungumza hiyo, tunasemaga tusimsifie ambapo labda amekufa. Hapana, tusifie wakati yupo duniani, ambazo tumpe matunda yake. Unaona bwana, kwa hiyo ni kiongozi safi.
Ikupa safi Mama Samia oye!
Oye, hakuna kama mama.
Nani kama mama?
Kama mwenyekiti wetu Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi huwa hatubahatishi, tunakwenda kisayansi. Sisi toka mwaka jana mwezi wa 11 tulipewa agizo kutoka na wakubwa wetu kata na wilaya kwamba katika kila kikao cha kamati ya siasa cha tawi lazima agenda ya uchaguzi wa serikali ya mtaa iwepo. Ukiangalia kwa juu juu wakati tulivyoitwa tukasema hawa viongozi wetu nao wanataka sifa. Mwezi wa 11 uchaguzi mwakani. Lakini ilibidi tutii, tukaanza kulizungumzia lile mwezi wa 11 mwaka jana. Wakati wenzetu wanatekana wenyewe, sisi tunazungumzia uchaguzi huu.